Yes, bwana, habari yako? I think uko poa. Yeah, karibu tena darasani. Leo tutakuwa na something here. Yeah, ni beat. Ni beat ambayo tumefanya review. Tutaangalia ilivyopigwa na vyombo gani vimetumika kuimix na ilivyofanyiwa mastering. Yeah, I'm sorry kidogo leo kidogo mafua yanasumbua. Yeah. Hii ni beat ya dada mmoja hivi anaitwa Rachel, aliimba My Day. I think mnaijua ile nyimbo, ilipigwa live band. Kwa hiyo kapita nayo mule mule. Yeah. Lakini bila kusahau hii ni Shine Studio. Na mimi ndo producer mwenyewe. Kitu cha kuomba subscribe channel yetu hii ili uweze kuwa mwanafamilia. Kama ushafanya hivyo basi wewe tuendelee kupata burudani. Lakini pia sisi hapa tunahusika na kutengeneza biti za aina zote kwa uaminifu mkubwa kabisa. Lakini kwa sasa hivi tushaanza na darasa moja hivi la online ya kwenye simu, darasa la kupiga beat pamoja na yani everything about beat ya, na vocal mixing. Unaona jinsi ya kumix vocal kwenye Cubase, Studio One na FL Studio. Hizo ukihitaji basi cheki namba nimeweka hapo chini, utanicheki ili tuweze kuangalia namna gani nafanya ya about kupiga beat. Tunapiga za aina zote. Cha msingi tu wanasema mara nyingi ni kufuata utaratibu, then tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa kabisa kabisa. So karibu kwanza tusikilize kazi ilivyo.
Mayday. Koleka me bango bayebi te esika motema ezali kokweya mpona ezoganga silence.
Sawa. Sawa.
Mayday. Makelele na motema, nazali koluka posa ya kimia, me kimia eboyi ngai ntango nyonso Recho. Ah, mama. Depuis Recho akoma silence, depuis okimaki motema eboyi kosala. Mon amour, pesa ngai ata signe moko. Mayday, yokanga nakoma kovivre vie na ngai caché mpo baquestion ekomi trop. Bino mibale bokabwani, ngai nakangi monoko po eloko mosusu ezoboma ngai na kati. Nakomi kolela sans larme po ata miso eboyi lisusu kolela. Bolingo nyonso esili na kati lokola verre ebukani malembe.
Bolingo ekomi mosika na nga. Recho bundisi distance. Nazali na foule, mais nazali se moko. Po absence na yo ezali malembe te. Nazali kolala te, nazali kopema te. Ata na midi, ata na butu, motema ezobenga yo. Soki ozali koyoka nga mawa. Ah, Echo, mawa mingi. Partout nakei, bazotenga te.
Ezali kotanga te.
Mayday, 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 oyoka mawa. Ah, mama.
Yeah, bwana, kifupi iko hivyo. Iko hivyo, I think huu muziki mnaujua. Yeah, mnaujua. Sasa nataka nikuelekeze sasa. Hizi beat za live band pia watu napiga. Ukihitaji wewe ni cheki namba nimeweka hapo chini. Yeah, tunapiga. Yes, yeah, hata hii hapa ni some people from somewhere alihitaji nimtolee kama hii. Yeah. Japo ni muda kidogo tangu kipindi ndo inatoka toka hii. Yeah, nikaona leo acha nifanye msikilize na nyie muone tulivyofanya.
Mayday, Mayday, Mayday. Recho na ngai, nazali koluka yo. Posilisa kimia motema ata mbala moko. Bolingo esili kokoma libulu ya silence. Ozali na bomoi, me motema na ngai ebungi.
Okay. Sorry, mambo yaliingiliana kidogo. Sina jamii, tutorial zangu nazifanyia nyumbani. Yeah. Fanya nyumbani. Studio naenda nikiwa na kazi maalum. Sawa. Lakini pia leo yeah. So now acha tuangalie kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza nilipiga vinanda kwanza. Sawa. Vinanda hivi hapa nilichukua kwenye ya kwanza nilipiga hiki hapa. Sawa. Hii ni motif. Nikaichanganya na hii hapa. Motif, this is motif hii hapa, hii hapa. Inakuwaga na preset mbili tu. Hii ya kwanza nikaweka hapo juu. Hii ya pili nikaweka hapo. Kwa lengo gani? Lengo la kuimix, yani kumix hii na mlio fulani hivi. Kwa hiyo utasikiliza kwenye hiyo nani. Sawa. Nasikia zilivyokuwa tamu eh. Hapa nikafanya velocity zake zikakaa hivyo hapo. Okay, ya pili naliaje? Ya pili nikaweka iwe single hii hapa. Hii hapa. Alafu nikaiongeza na sauti. Kwa nilichofanya nilikopi hapa nikapaste, sawa, ila yenyewe nikaishusha ili kutengeneza ule uzito, sawa. Kwa ndio maana kwa pamoja tukapata Na huku inalia chini kabisa, yani sawa, kwenye 27, yeah? Yeah, 27. Kamix, weka reverb, okay, delay pendwa hiyo, nikaikata low, sawa. Yes, hapo nika stereo shaper, nikaweka equalizer ya kwa ajili ya hapa kuzidi kuipunguza zaidi. Sikutaka ipungue sana kule kwenye mixer. Okay, cha pili nikaja, this is Kontakt. Najua Kontakt inatoa muziki moja mzuri sana. Hii ni MG Soft Guitar. Gitaa moja nzuri sana hii. Yaani unajua kwenye upande wa plug ndo kuna producer yani. Gitaa yenyewe ndo hii hapa. So ina preset za kutosha. Unachagua preset ambayo unaona wewe kwenye muziki wako itakufaa. Kwa hiyo ule muziki niliposikia kuna acoustic ilikuwa inalia kama hii. Okay? Hivyo hivyo. Yaani ule muziki ukiusikiliza utakuta kuna something like that. Like this. Sasa ya hiki kitu kimemiss hiki hapa. Ngoja tuweke hii hapa. Tukate hapa kidogo na hapa tuwashe hii, tushushe kidogo. Ya kama kawaida nikakata high na low, nikaiwekea hii hapa fresh air. Huku kwenye low nikaweka 18, high nikaweka 27 ili kuipaka mafuta. Si unajua kama kawaida delay yangu mimi ni hii hapa na hii hapa preset yake ya ping pong. Okay. Hapa kwenye wet kashuka mpaka asilimia 9.1. Hapa nikaipandisha, sawa. Hapa nikapunguza. Hapa nikaipa stereo. Usisahau kucheza na velocities hapa, ni muhimu sababu ili ilie kama, yani ilie kibinadamu. Sawa. Ikinyooka tu na tayari hutapata tena ile sound nzuri. Ndio maana muziki unahitaji kwanza uchague nini hizo plug nzuri, ujue kuchagua vizuri na ujue kucheza nazo kupata sound nzuri. Vinginevyo utakuwa unatoa mandazi every day. Ya, kitu kilichofuata tumia hii hapa Essential saxophone. Ni saxophone moja nzuri sana hii, nzuri mno. Kama una wewe check nikupatie. Ya, nilitumia hiyo then nikaimix na hii ya saxophone S.art hii hapa ya kwenye Kontakt ile Yamaha namba 900, sawa, PSR 900 mnazijua nyinyi walio wengi hii hapa ya. Yani hivyo. Lakini nashauri pia kwa doo yoyote unayotumia wewe kupiga mziki na kufanya ma mix manini, sawa, jifunze pia hiyo doo kuielewa, uijue sana. Kishaijua wewe itakusaidia hata Hata kwenye mixing unaweza ukatumia tu preset hizi plug za ndani. Sio kama mimi ni mara chache sana kutumia za nje, chache sana, mara chache, ila mara nyingi hizi EQ, mi EQ natumiaga za ndani. Yaani kwanza hizi equalizer kama hii, yani the best. Kama ni delay hii the best. Sawa. Kwa unakuta mimi natumia vitu vichache sana vya nje kwenye kumix. Okay. Kitu cha nne, hizi ni tom. Sawa. Yeah, ninalo folder ambalo nimeshalitengeneza kabisa kwa ajili ya hizi sample za sound ya live. Okay? Yeah, nishafanya nao watu wengi, nishawauzia, nimewapatia nao wanapiga mziki. Sawa. Yeah. So, niliweka hizi hapa saturation wa knob hapa, soft tube hapa, I think mnakajua kaka jamaa kapo kwenye bando moja hivi, wako vizuri hawa watu, ndo hao hapa. Sawa, nilicheza na hii kikapa inakuwa haina, kashusha hapa kupata ile sawa, ile zile tom kabisa, yani inakuwa nzito afu ina sound vizuri. Kama kawaida nikakata hivyo. Yeah. Lakini nikazifanyia equalizer ni compressor. Nikakata hapo kwenye threshold 14.4, kaja kwenye ratio nikakata asilimia yeah, kakata dB 1.5, then nikaja kwenye release yeah, ikawa 1.2. Hivi vitu lazima ujue kucheza navyo. Hapa nikaongeza kwenye gain makeup, maana yake nikafanya hivyo, sikutaka mshale ufike kwenye 4, tunaizima. Tukiwasha utasikia kama imejaa, sawa. Na hiyo ndo tabia ya compressor, sawa. Okay, twende kwenye kitu namba 5. Nilipiga nini? Ni rim shot hii hapa. Yeah. Kawaida niliweka hiyo hapo, tukizima, sawa. Nikaweka na hii pia. Yeah. Sawa. Unajua kuna matokeo mengine unatakiwa usikilize sana. Okay. Tom kama kawaida.
Hiyo ni ile tumia, nichukua hii hapa bwana, kuna namna nilifanya hii. Sasa nilikuja hapa kwenye control, hapa ni velocity kawaida, nikaja kwenye pitch, sawa, nikaipitch hapa, sawa, ndio maana unasikia zile, sawa, na ndio ilivyo kwenye hata ukisikiliza hiyo beat ya huyo dada moja kwa moja lazima ucheze na hivyo vitu. So, yeah, niliweka delay hapo, nikatia reverb kama kawaida, nikapandisha hizo high hapo kama air fresh kama kawaida, kaweka huyu hapa, huyu muhimu jamani, usije ukasahau. Yeah, nikaweka hyper chorus, nikamshape kidogo. Hii hapa nilichukua kwenye huyu Dipinga. Yeah. Kuna conga right na congas full. Niweka compressor ya multiband, nikaishape, nika hivyo kama kawaida. Hapa nilishuka mpaka chini kabisa kutafuta ule uzito wa kutosha. Bass nilitumia hii hapa ya ndani kabisa. Niliongeza kwenye bass, nikakata midi, nikakata na treble. Hapa niliweka limiter kwa ajili ya nini? Ya side chain na kiki kule. Kaweka hii hapa kwa ajili ya kuipa uzito kama kawaida, nikaongeza na hii hapa, nikaipunguza sauti, lakini nikakata zile high, nikakata hizi hapa high mid. Hapa niliweka vintage chorus. Naona ili somo nishawahi kulitoa kwenye tutorial za nchini huko. Niliweka vintage chorus then kaweka na reverb. Utajiuliza kwa nini uweke nini vintage chorus kwenye bass na uweke reverb kwenye bass, why? Hapa unakuwa unatafuta ule live band, sawa? Sound engineer yote ule aliyekwenda kabisa shule akasoma masuala ya sound engineer, kwenye bass lazima hivi vitu vitaweka tu, lazima, very important. Yeah, hii hapa inaondoa ule ukali kwenye bass, ule ukali unajua live kuna namna hivi vyombo vina sound zake fulani hivi, so inakubidi tu utaweka hii kuondoa ule ugumu ule. Sawa, nasikia. Na hata wewe ulivyokuwa unasikia huku.
Ah.
Hukujua kama hivi vitu vipo. Wewe ulisikia tu bass ni tamu, lakini mwisho wa siku kumbe kuna hivi vitu. Okay? Hapo naikata kwenye noise, then unaacha kama ilivyo. Utapunguza hapa, utakuwa unacheza hapa kuendana na kile unachokisikia. Okay? Hapa nilikata mpaka 28%. Nikawasha hii kwa ajili ya ile reverb iende sawa na tempo. Sawa, nikakata hapa, nikakata kwenye low cut. Sawa. Kaja nikakata pia hapa kwenye high cut, kwenye high, sawa. Kiasi tu ambacho utakuwa unasikiliza mwenyewe. Okay. Sawa, unasikia kwamba unasikia kiki hiyo mzigo hii hapa. Tukasema this is in, this is out, okay? Kwa unapocheza na hii out unacheza na vitu vya huku. Mfano tunaona kama hapa kuna hiki hapa kinalia tss. Okay. Sawa, kinakuwa kama kinapumua na kikata kwa huku kwenye out. Sawa. Ya vitu kama hivyo. Umesikia kiki za live eh? Ya, ni zile ambazo hazibondi kabisa, lakini zikiwa kwenye mziki wote unazielewa. Okay?
Soki ozali koyoka ngai, yoka ndenge naza.
Yeah. Thing like that. So hapa nili mix na hii hapa. Hii hapa nilikata zile mwangwi usiwe too much. Yani kuituliza yani. This is in soft tube. Kwa hiyo maana yake hii hapa utacheza na hizi hapa. Sawa, utacheza nazo hizi. Na hii hapa, hii ni gain. Hapa kuna low band, hapa kuna mid band, hapa kuna high band. Kwa hiyo maana yake about kick, high mid hazitakiwi. Sawa. Kwa hiyo utacheza nazo tu then utapata jibu. Hii ni bando ambayo ni ile nimetumia na saturation. Okay. We can do something, tufanye kuikata kidogo. Yeah. Don't not too much. Vimeisha. Vimeisha.
Mayday. Phone ezoganga si nazali kolala te, nazali kopema te, akimi eboyi ngai ntango nyonso recho. Ah, mama.
Yeah, mastering itumika the God Particle iliweka hii. Yeah. Lakini after that sikupata matokeo mazuri, kaja nikamweka huyu bwana huyu master plan, Kaja kumchukua huyu mastering presets, kaja nikachukua fix the mix hatari.
Kimia eboyi ngai.
Yes, nikalimit muziki wangu
Kimia eboyi.
cheze kwenye 3. Okay.
Kimia eboyi ngai ntango nyonso.
Na limit hapa, then kaja kwenye compressor kacheza na threshold na ratio.
Kimia, kimia.
Yeah. Kaja kwenye ni ratio.
Kimia eboyi ngai ntango nyonso recho.
Tukizima hizo, umeona?
Kimia eboyi ngai ntango nyonso recho.
Ya, nikachukua hii
Kimia eboyi ngai ntango nyonso recho.
nikaongeza hii.
Kimia eboyi ngai ntango nyonso recho.
Basi bana, namba yangu nimekuwekea hapo chini, ukihitaji wewe nicheki. Tunapiga biti za aina yote kwa uaminifu mkubwa. Kikubwa tu ni kufuata utaratibu, sawa bwana, ili tuweze kwenda vizuri, tufanye kazi zetu vizuri. Ukihitaji darasa ni cheki, liko darasa la online. Sifanyi kama group, hapana. Group lipo la producers na nini, lakini hili ni private. Sawa. Na hii private hii sio la darasa la pamoja, no, ni la mtu mmoja mmoja. Umeona, kwa ratiba yake, kwa sababu watu tumetofautiana, tuna nini tunachokijua. Kwa hiyo mtu kimchanganya na huyu anaijua hiki, mwingine hajui hiki, inakuwa ni mtihani. Yeah, nashukuru Mungu hili darasa limewasaidia watu wengi wengi sana. Hiyo nakaribisha, unaweza ukanicheki hapo tukaweka mambo vizuri.
Recho.